J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Migongo wazi. Hawa Tabora walimanyuki walivyomkanda goli tatu, kaongeza kupongeza. Sasa kazipongeza timu hizi mbili. Kwa nini wao hawajawapongeza? Kwani hawajashinda? Kwa hiyo anamaanisha kabisa hii timu hata viongozi wa serikali kwa sasa wanaona wanapata hasara kuisaidia, ni timu ambayo haijielewi. Kwa hiyo hata pongezi saizi hakuna. Saizi atakuwa tupongezwe sisi kwenye mpira wetu. Na nakuahidi tumerudi kileleni. Sawa? Kombe la shirikisho kwa taarifa zilizopo lishagongwa saizi mihuri ya Simba Sports. Sawa, lile kombe lile ambaye bingwa mtetezi ni Zamalek lishaekwa mezani saizi. Zamalek mwaka huu ataomba po. Hapo alipo Zamalek kila siku anaenda kwa waganga kuloga. Hataki akutane na Simba. Hataki azalilishwe kwa sababu Simba alishawahi kumzalilisha akiwa bingwa mtetezi wa Champions League, tena tumemtoa nyumbani kwake Cairo Misri. Waulize hao Mateja FC walimtoa nani akiwa na kombe katika mashindano makubwa Afrika? Wamemtoa nani? Zaidi ya kuambulia mikufu tu wanasherehekea wote nyewe mwaka robo. Sasa wamekuja klabu bingwa wamekuwa mwaka kisima. Kwa hiyo wenye mpira wetu tumerudi, tupewe zamana yetu, tuheshimiwe kama tulivyopeleka timu nne. Naamini msimu huu ligi zimeshuka kutoka nafasi ya 5 tulioiacha sisi, tulioachia migongo wazi wameshusha thamani. Tunarudi sasa msimu huu tunachukua ubingwa wa ligi. Msimu ujao ligi inapanda mpaka nafasi ya 3.
Wana Simba mjamis Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Tummizi nani?
Chama.
Simba kama siti ya daladala tu. Wewe ukishuka wenzako wanapanda. Yani wakati wake umeshaisha. Sasa hizi tunamuona anasinzia. Wewe Chama kwenye ufalme wake wa mwamba wa Lusaka. Kule sasa hizi unajua mwamba wa nini? Oh, kule sasa hizi kashakuwa mwamba wa majalala. Mwamba wa Lusaka ushakufa tena, jina rasmi sasa hivi yule mwamba wa majalala. Ukienda jalalani Chama unamkuta anasinzia namna hii. Wewe ushakumwona Chama yuko kwenye benchi ya Simba akisinzia? Katika miaka yote 6 aliocheza Simba. Ushakumwona Chama anasinzia? Lakini kule msimu wake ndio huu nao hujaisha. Chama yuko kwenye benchi kafunga zwala naye kalala. Yani Sila anachomeka yeye kalala. Namna hii. Chama huyo. Na kati mimi nakumbuka alikuwa anasinzia Mzee Mpili. Mechi wanapigwa na Zanaco na Kevin Kapumbu. Mzee Mpili anakoloma kule juu, watu wamechukua smartphone. Lakini leo Chama anakoloma Chama mchezaji kwenye benchi kalala namna hii. Na ile post kila ukiingia Instagram inayo. Ukiingia YouTube unamkuta Chama yuko hivi. Yaani Wazambia mwanangu wanatupigia simu wanalalamika. Da mwanangu, ndugu yetu kapotea. Tumemwambia sisi asiende. Nikamwambia ndio hivyo. Sikio la kufa alisikii dawa. Wewe fanya utakachokifanya wewe, lakini ataondoka tu. Kwa hiyo Chama muda wake kumaliza mpira ndio ushafika, kashafika pale Kigoma mwisho wa reli, amalize msimu ujao arudi nyumbani kwao Zambia, akalee familia yake. Basi asante kwa kushiriki. Umeona? Lakini sio Chama yule tena. Chama kashakuwa sio Chama. Kashakuwa zile chama zinazouzwa dukani za kula watoto. Sasa Chama na makali. Ana assist ngapi, ana goli ngapi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu? Huyo Dube unaambiwa mpaka sasa hivi watu wanataka kumpa jina. Lile jina alilopewa nani? Ditram Mchimbi. Ndio anataka kupewa Dube. Linashaandaliwa sasa hivi utasikia jina lake sasa hivi anapewa. Mechi 10 eti ana assist moja. Forward huyo. Yaani kazi yake kufunga, lakini mechi 10 ana assist moja. Yule aliyosema yule steka refu kuliko goli wamepigwa. Si nini Mukwala, sijui nini. Mukwala saizi ana magoli mawili, ana assist 2.5 na robo. Yaani maana yake kahusika kwenye magoli 5 mpaka sasa hivi. Lakini Dube kahusika kwenye goli moja tu kwenye mechi 10. Sasa forward huyo.
Kwa Yanga amepigwa kwa Dube.
Sio Dube tu, wamepigwa wote waliochukua. Mchezaji gani waliomtoa kwenye timu yake anapata nafasi panga pangua? Mchezaji gani? Huyo Chama kuna baadhi ya mechi alikuwa anatokea sababu vile vile. Mechi ngapi hapa wakati Mgunda yupo alikuwa anacheza Chama? Chama si alikuwa benchi tu. Watu hata hawamkumbuki kama kuna Chama. Kwa hiyo binafsi tuwaambie tu kwamba wao wamechukua watu ambao tayari wameshamaliza muda au wameshamaliza mwendo. Kwa hiyo na wao timu yao mwendo ndio huu umeshaisha. Na mimi nilikuwa nawaona muda mrefu kwamba wanakoenda kuelekea ni pabaya, ndio hapa sasa walikofika. Mashabiki sasa hizi washaanza manunguniko kuhama viwanja. Mimi nakuahidi mwaka huu katika mwaka watapigwa. Yaani watapigwa zaidi ya ngoma. Yaani maana ngoma inapigwa lakini bado inaendelea kupigwa. Lakini hao watapigwa zaidi ya ngoma na waona wana hali mbaya msimu huu. Hasa leo nimemsikia kile kisemaji cha mchongo. Hiyo sawa sawa na bahari kuchafuka. Ikichafuka bahari, muona bwana, samaki mkubwa huwa anapata shida. Namsikia akiongea, nimemsikia leo asubuhi jioni hii nipo kwenye daladala natoka zangu Magomeni kuja hapa. Kaongea sana ushubwada.
Yaani yule hastahili kuwa msemaji wa ile klabu, na namuona kwenda kufungiwa msimu huu. Yaani yule namuona dalili za kwenda kufungiwa naziona kabisa, kwa sababu maneno kashaishiwa. Yaani kashafungwa. Tafuta sehemu nzuri ya kuambia mashabiki wako wakuelewe. Analukaluka analeta slogan za bahari. Bahari imefanya nini? Bahari gani iliyochafuka sasa? Pale kuna bahari pale Chamazi pale. Pale alipopigwa kuna bahari. Kwa hiyo atafute maneno mazuri, lakini anawaambia tujipange, hao wanaopiga piga kelele acheni wapige kelele, sasa tujipange kwenye mechi ya Al Hilal, naamini tutawapiga. Wewe una timu ya kumfunga Al Hilal wewe. Wewe una Mayele, treni ya taa moja na umeshindwa kumtoa. Sasa hizi una hiyo inayotembelea tochi. Si baiskeli tu. Wewe sasa hivi wananchi wana baiskeli, wana forward. Wana baiskeli, tena baiskeli yenyewe ya miti. Dakika mbili tu kamba zimekatika, unakaa chini unaanza kufunga funga. Yaani binafsi hao mwaka huu, yaani mimi ninawaonea huruma. Wao wamebeba ramani ya Afrika, wanajifanya wao vijana wa Afrika, lakini mimi niwaambie kwamba wao ndio vibonde wa Afrika. Mwaka huu watajulikana kama wao kweli wamelibeba kweli libara la Afrika.
Sasa zungumza neno la mwisho kwa wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini Mnandi?
Mimi jambo langu kubwa, naomba viongozi wa klabu ya Simba, hiki wanachoendelea kukifanya sasa kisiwe ni mwanzo na kisiwe ni mwisho, uwe ni mwendelezo wa muda wote. Tusidharau gemu, sawa? Hata iwe tunacheza ndondo cup mtaani na kitimu cha Uswahilini, tufanye mkakati ule ule kama tunacheza kombe la dunia. Hiyo ndio utakuwa mkakati sahihi wa sisi kufika nchi ya ahadi. Lakini tukisema tunaenda kucheza na Pamba, au wa kawaida tu. Pamba ujue kama tunacheza na bwaga bwaga. Yaani tukimpiga Pamba tumepiga bwaga bwaga. Timu yoyote iliyodhaminiwa na GSM ukipiga tumepiga watoto wao bwaga bwaga. Kwa sababu wote wamedhaminiwa. Kwa sababu Pamba wewe kadhaminiwa na GSM. Na siji kama jibusti ana wewe. Maana GSM wana kampuni wanajibusti, alafu maji yao sijui wanaitwaje, lakini energy jiboost. Muona bwana, lazima ujiboost ndio upate nguvu. Lakini pia kuna haya kampuni ambaye ni pacha na GSM, inasemekana familia moja ya watu wote wamedhamini Pamba. Kwa hiyo sisi hatuendi kuja kucheza na Pamba kwa sababu tumesikia kwamba pia washaidiwa hela nyingi kwa ajili ya Simba asipate matokeo. Na sio mechi tumeiomba wenyewe, hatuwezi kuomba mechi afu tuende tukapotee. Sisi hao ndo sehemu ya kujiweka sawa sawa mazoezi yetu kuelekea kituo kinachofuata pale wapi? Pale Angola. Kwa hiyo binafsi hayo ni mazoezi ya Bravo. Kwa hiyo nawaomba viongozi muendelee kupambana hivyo hivyo na muendelee kusapotiana na viongozi wenu wa matawi nchi nzima ya Tanzania, na pia muendelee kusapotiana na viongozi wenu wa wilaya. Tuwe bega kwa bega, tusapotiana mashabiki, tunapotoa maoni yetu mupokee. Hiyo ndio itakuwa silaha yetu ya kuwaangamiza adui zetu. Maana hao wananchi bila kuwa pamoja sisi watatutesa sana. Lakini naamini msimu huu tunaona upamoja umeanza mapema, basi isiwe mwanzo na isiwe mwisho. Tuendelee hapa slogan yetu ya ubaya ubwela. Naamini mwaka huu ubaya utamfikia kila mtu. Uwe jalalani, uwe polini, uwe kichakani, kokote pale ubaya utakufikia. Hata uwe chini ya bahari, ubaya utakufuata huko huko, kama ndugu zetu wanavyoendelea kuhama viwanja. Na mashabiki mwaka huu naamini watagawana, watahama, wataenda kwenye vilabu vingine. Mpaka mwakani hao mashabiki watabaki kwenye timu hiyo ni wazee tu. Mashabiki vijana wote watahamia kwenye timu nyingine. Hawezi kukaa kwenye timu ya ajabu ajabu, timu ya kujidunga kijana mwenye uelewa atabaki hapo. Kwa hiyo naamini msimu huu ndio msimu wa kuwagawa mashabiki kutoka kwenye timu hiyo na kuhamia kwenye vilabu vingine 15 vyote vya ligi kuu. Watabaki wazee tu, kina Mzee Mpili ndio watabaki kwenye timu hiyo. Maana wakipoteza maisha hiyo timu itabaki na majukwaa tu, ndio watakuwa wanashangilia mpira.
Sasa nikushukuru sana Mnandi.
Asante sana, niwatakie majukumu mema, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, niendelee kuzipongeza hii saluni. Hizi saluni ni bora sana. Kwanza jina lake limenipendeza sababu hata mimi mwenyewe natumia JR. Kwa hiyo manake saluni za bosi kijana. Umeona bwana, hata wafanyakazi wake ni vijana. Kwa hiyo ukija hapa unanyolewa vizuri, unang'aa. Sababu hata huyo mwenyewe anajiita shabiki la mashabiki, nini? Semaji la mashabiki. Akijaga hapa lazima apendeze bwana. Hizo nywele zake mnaziona zina si bleach, zina bleach, si zina nini, zina dread. Hapa ndo anakosetiwa huyo. Kama yeye mwenyewe hapa hapatangazi, mimi napatangaza hapa. Huyo mwenyewe anajiita yeye semaji la mashabiki, Ali Yanga ambaye amelisi kwa yule mzee ambaye amepoteza maisha, alikuwa anabeba tumbo lile. Anakuja hapa, ananyolewa vizuri, anasukwa vizuri, anapendeza, anarudi nyumbani kwao akiwa safi. Kwa hiyo mkimuona kwenye mitandao anapendeza, basi hizo ni saluni za JR Mtita ndio zipo zinampendezesha hapa. Na kina dada zetu tu, sio kwa wanaume, pia na kina dada zipo hapa. Njoo usukwe vizuri, upendeze, ukitaka wigi njoo hapo utasetiwa wigi lako safi. Unaweza ukapita barabarani ukapolwa hata na teja tu. Kwa sababu teja kwani hataki vitu vizuri. Hizo ndo JR Mtita. Kwa hiyo njoo jionee kwenye saluni zao, zipo kwenye wilaya zote za Dar es Salaam. Kokote utapokwenda kwenye mitaa yote, nenda hapo kajinyolee hapo. Utanyoa mnyoo safi unaotaka wewe. Hata engineer pia huaga anakujaga hapo. Nimepata taarifa zake, engineer pia anakujaga kwenye saluni hizi hizi. Kwa hiyo naamini sasa hivi Mediali utamuona. Alikamwe pia, Alikamwe yule anyoagi, yule anaendaga kwa babake ana kisaluni chake Utwala pale ndo anakonyoaga. Kwa hiyo namuomba Mediali aje kunyoa kwenye saluni za JR Mtita. Saluni bora kabisa. Naamini tajiri namba 5 barani Afrika pia anaweza akasogea kwenye saluni hizi. Lazima unyolewe upendeze, na sisi tajiri wetu kijana.
Kama saluni hizi za vijana atakosaje kuja kunyoa? Kwa hiyo naamini Dewji mtamkamata, atakuja kunyoa hapa. Asante, niwatakie majukumu mema.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.